Tuanze straight up kutoka hapa Bongo. Tumepata nafasi ya kupiga story na CPWAA. Of course tulikutana naye siku ya jana kwenye show kubwa ya TV ya Big Sunday Live, which of course ina make headlines, and siku ya jana CPWAA alikuwa ni miongoni mwa guest ambao walialikwa for the very first time. So katika kumalizana na show ya Big Sunday Live tukaamua kumvuta pembeni na kuzungumza naye mawili matatu. Of course amekuwa kimya kwenye game for a very long time, and we know this time around amekuja na kazi yake mpya ambayo amemshirikisha aliyekuwa rafiki yake wa karibu marehemu Mangwea pamoja na Chege, kitu ambacho kimewagusa watu wengi sana. When you speak of Mangwea, you speak of music, you speak of talent, hip hop. Alikuwa ni king of freestyles, we all know that. Kwa hivyo CPWAA kuachia ngoma ambayo amemshirikisha marehemu Mangwea imekuwa ni jambo kubwa sana. Lakini tukiachana na story hiyo, tunafahamu kwenye industry kuna kuwaga na figisu nyingi sana, kuna kuwa na mambo mengi sana ambayo yanakuwa yanaendelea. Story ni nyingi sana kitaani, story ni nyingi sana mitandaoni, kila mtu anaongea vya kwake. Kuna wenye kukaa on the negative side, kuna wenye kukaa on the positive side, lakini ukishakuwa star, negativity zinakuwaga ni nyingi sana, watu wanakuwaga wanarusha sana mawe. Now leo kwenye Refresh tumezungumza na CPWAA na amezungumzia kuhusiana na chuki ambazo zipo kwenye muziki wa Bongo Flava.
Kwenye maisha siku zote bana, unajua hata mimi nakutana na changamoto nyingi tu. Unajua sometimes hata kama mtu humjui, hakujui, lakini akaa tu hakupendi, labda kwa sababu anakuona unapita na gari au kila siku pale unaenda unaagiza chips kuku. Uswahilini kuna vitu kama hivyo. Au labda tu kwa sababu una demu mkali au una mademu wakali au una, yani kuna vitu vingi vingi, lakini ninachosema mimi kiufupi kama binadamu tuachane na hizo tabia.
Tabia zipi hizo?
Tabia za chuki, kuchukiana bila sababu.
Nani anakuchukia wewe?
No, mimi naongelea watu in general, sijiongelei peke yangu, naongelea watu wengi. Tena mimi hapa nawakilisha. Mimi kwa mfano hata ukinichukia, yani mwanangu, hata it doesn't ring the bell, hainifikii. Yani I don't even see it. Lakini naona kuna watu wanaumizwa na hivyo vitu na kuna watu wanaumia sana mpaka unajua, I would say let's have love. Ndio maana kama unasikia hata kwenye interview yangu ya leo, kila baada ya maneno mawili nasema love, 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 love.
Watu waache chuki.
Yeah man, kwa sababu hapa tunapita tu. Huwezi jua leo uko hapa, kesho uko kule. Don't burn the bridges, kwa sababu huwezi kujua next time who's gonna help you. Maisha yalivyo ni mzunguko, tunapita tu. So mimi I don't, of course kuna watu sometimes natamani uburn the bridge kabisa, yani huyu ni umpigilie kule chini, lakini yani kabisa hawafai kabisa yani, lakini Mungu pia ni Mungu anatupa imani, kwa hiyo tuwe na imani tu tunaweza kusamehe.
Achane nayo. Snitch.
Ukisamehe unaweza kumove on. Mimi kusema ukweli, kama kuna watu wamenifanyia chuki, labda hata wengine siwajui.
Mwanao wa karibu nasikia naye amekufanyia chuki.
Nani?
Tulikuwa tunamuongelea hapa.
Hey, mzee, I'm back in the music. Sihitaji kuongea hivi vitu na havipo tena, vilishafutikaga. So yani mimi I'm positive, I'm brand, I'm back, I'm new, I'm fresh, I'm clean.
Mshamalizaga kwani?
Sina issue na mtu yoyote mwanangu, hata yani kiroho safi, na kama zilikuwepo zilishaishaga. Mimi mwenyewe ukanikwaza leo, lakini tukatoka nje pale nikamwambia mwanangu, sio poa ulivyofanya. Alafu kesho tukaishi kama kawaida. That's the way I am, man. Pua.
Maana walimwengu wanasema unasema sana kuhusu chuki kwa sababu kuna chuki kubwa sana umefanyiwa na mpaka leo hujagewa hata zile ngoma zako bado ziko studio.
Wewe unanilazimisha kuongea vitu ambavyo sitaki kuongea. I'm done here. Pua.